Chandimu karibu.
Asante, mimi nimekaribia.
Mama Jada karibu. Sisi tupo. Maisha yenyewe yashakuwa kijaruba. Wanasema kijaruba si pakacha. Uzuri wa pakacha bwana, kilichokuwa ndani unakiona.
Ndio.
Lile chungwa, lile limao. Lakini kijaruba mpaka ukifungue.
Wewe umeanza kuongea ongea. Mimi bwana kuruguja kuja kote hapa. Nimetoka nyumbani Mtanganyika nyumbani najua hili. Nikasema nikikaa hivi hivi itakuwa sio kweli. Ehe. Kuja kwa wote mimi nimekuja kukupa hongera.
Hongera. Hongera ya nini?
Kwa huyu mtoto unayekaa naye. Mtoto amefundishika. Mtoto umemfundisha vizuri. Mtoto amefundishika. Mtoto ana adabu. Yaani katika nchanga kichwa hii sijamwona mtoto ambaye ana adabu kama Nacho. Nacho umemfundisha vizuri. Hivi unakumbuka swala hili la Jada?
Ah, nilisikia sikia.
Jada likamatwa. Akapelekwa Lupango. Kuna mtu sijui alipita sehemu gani, sijui karibu na kwa kina Muhogo. Akamkuta mtu amepigwa, sijui amekufa. Ndio akachukua simu kuwapigia masikari. Kupiga simu akawapigia askari kuchi huku kuna mtu amepigwa sijui amekufa. Sasa wakapanganyika huko maskari na bunduki na mitutu kwenda huko. Walikoenda huko hajamkuta mtu amekufa wala mtu amepigwa. Ndio akamchukua Jada akamfunga kamba Lupango.
Karagabaho. Akwambie nani Chandimu? Akwambie nani na wewe shoga una mchanga kichwa hii shoga una Chandimu? Nani akwambie? Hakuna mtu aliyopigwa na wala hakuna mtu aliyokufa. Kwa taarifa yako, Jada hakuwa mtu na wala hakuna mtu aliyopigwa. Hizo ni njama za mwenyekiti na askari wake.
Njama?
Niseme sana mie.
Baada ya kwenda Lupango Jada, hakuna mtu alokuja mimi kunishauri. Hata kuniambia tu kusema bwana wewe Chandimu fanya hiki fanya hiki ili mtoto atoke, hakuna. Mimi mwenyewe kwenda kwa Muhogo naogopa, nafukuzwa kule. Kwenda huko serikalini naogopa, nimebaki nimetungamana tu nyumbani kimya. Naumia ndani kwa ndani. Akaja Nacho siku hiyo. Mama Jade, mimi nimekuja. Kwani je, swala la Jada hili limeenda jendaje? Nikasema mwanangu, swala la Jada limesimama tu kama lilivyosimama. Sina mtu mimi wa kunisaidia. Jada bado yuko Lupango. Mimi niko hapa tu kama mwana nchiva. Mdogo wake hayupo. Nacho akaniambia mama, mimi kesho nitakuja hapa tupanganyike twende serikalini. Nikamuuliza mara mbili mara mbili, unachosema kweli? Au akasema mtume tena mimi nitakupeleka.
Tangu sabiti tumekaa hapa leo ndio jambo la maana. Tuondoke nyumbani mjini kwa mama. Kama unavyoona mtu mwenye akili hana. Unaambia kitu hiki akujibu hiki. Yaani hata eleweki. Alafu ukiangalia tunalala kitanda kimoja. Anaweza siku kuja kutuzuru ndugu yangu. Na kwa ndugu yangu tuondoke kwa mama.
Chande. Sawa, ndio maana yako unaongea ni kweli. Lakini sio kama baba yeye ana akili. Kani kaamua hadi sisi kutuae na kitanda kimoja yule mgonjwa. Yaani kamwangalia akafikiria kaona sisi yule ana matatizo kuja kutuzuru sisi. Alafu kitu kingine, wao nataka mimi hapa tutoroke, tuondoke huko mjini. Kwa nataka baba sisi tumwache peke yake. Kazi zote hapa nyumbani afanye peke yake, amfulie yule, amuogeshe, yaani kila kitu afanye yeye. Akienda shamba hapa nyumbani atabaki nani? Kwa hiyo ashaenda shamba hapa nyumbani yule chizi atabaki peke yake. Kwa sababu hapa akafanya kitu chochote cha balaa, akaita balaa hapa mtaani. Sasa kwa kitu kingine ndugu yangu nachokushauri, hivi jifikirie. Wewe mwanadamu. Leo yeye, kesho wewe. Ipo siku nani anaweza kupata matatizo kama yule unavyomuona. Kwa hiyo kasiliwa na watu. Sasa unavyotaka tuondoke tumwache peke yake hapa. Hivi unafikiri atatokea nini?
Kwa ndugu yangu unavyotegemea yeye, baba yako kamuokota yule chizi yule, na siku atapigwa, atasaidiwa kama vile au.
Nimesema hivyo ni kama tu tutende binadamu ndugu yangu, usifanye hivyo.
Ah, ndugu yangu hali yako umepangiwa kupigwa bisu la tumbo na uchizi. Kwa hiyo acha mimi nikukimbie, mimi naondoka. Kesho mimi iwe isiwe naondoka.
Sasa kuondoka kwako huko utamwaga baba au unatoroka?
Mimi naangalia pato nikalia vizuri, hivyo hivyo naangalia na nafanya navyoweza mimi mwenyewe.
Acha niondoke. Wewe shauri yako tu kabisa la tumbo, utajua mwenyewe. Yaani kesho hiyo sema kesho naondoka.
Tulipofika serikalini kule, tumeingia kule ndani kwanza tujamkuta mtu. Tumekaa kidogo ndio askari huyo anakuja. Basi amefika askari, kile unachosalimia anatoa mkono tu. Hivi hata kama askari ucheke na raia wako. Sasa yote hiyo tisa. Nilivyoingia macho si yamepandisha juu kule kwenye dari. Nakuta kitu kinalendena kinazunguka. Kinazunguka. Yaani kama kinakuja chini, yaani kama kinataka kuanguka. Kinazunguluka. Nikaangalia, nikasukuta, nikasema kila nikiangalia sikijui. Nikamuuliza Nacho, we Nacho, helikopta hii inayolendenda juu hii imenasa kwenye dari. Mimi nikaangalia nikasema helikopta hii kwenye dari imenasa. Na kama imenasa hii ikiparachuka hapa mimi kweli shingo nalo. Nikamuuliza Nacho, kinachozunguluka juu huko helikopta? Akaniambia mama, sio helikopta, hiyo panga boy panga boy. Sasa kama panga likiparamuka hapo shingo kweli mimi nalo. Wewe cheke hapa. Yaani cheka tu, lakini ungekuwa kule wewe, yaani usingekaa. Mimi nimejikaza.
Sawa, naishi katika kijumba cha udongo, lakini sina ushamba kama huo.
Mimi sijawahi kuona.
Umenitia aibu cha. Na usikae ukahadisia mbele za watu.
Ana kwa jinsi ya wewe. Basi ndio nimekaa pale sasa. Askari ninamogopa. Kinacholendenda juu huko ninakiogopa. Ninaona kama muda wote kinaniangukia.
Toba.
Nimebaki nimeganda hivi. Nimeganda mimi hivi kama mchekelo. Michekelo si unajua ile anaweka kwenye ulinzi kwenye shamba ya nini kama mpunga.
Ile kama sanamu ama cheki.
Si kwetu hii tunaita michekelo. Ndio nimeganda tu hivi. Yaani juu naangalia. Yaani sina raha kule askari mimi sisikilizi.
Toba.
Naogopa hiki kinachotaka kuniangukia mimi hiki. Sasa unachonicheka unanicheka nini?
Nilikuwa nasikia ule msemo wa makonde wa shamba, lakini sio wote 80 jamani. Ila umenitia aibu.
Uluguja sio kukutia aibu.
Sasa niko toke juu. Ingie ndani ya dari tangu lini?
Ndio mimi nikaa nashangaa. Basi Nacho kaongea naye askari yule, wameelewana. Akampa karatasi, basi mwende chumba cha pili mkachukue jada muondoke naye. Sisi ndio kunyanyuka pale, na nimenyanyuka pale mimi nainama inama, nikasema hapa sije nikanyanyuka ikanigusa kule. Shingo mimi likatoka.
Kabisa.
Nimetoka mimi nainama inama, tumeenda chumba cha pili, tumechukua jada, tumerudi nyumbani.
No.
Kwa hiyo Nacho ana akili.
Sawa.
Nacho amenisaidia mimi. Kama kumfundisha mtoto umemfundisha. Na nchanga kichwa hii sijui kama kuna msichana yoyote atakaye msadifu Nacho, hakuna.
Sawa. Mimi nashukuru. Mimi nashukuru sana kwa kazi kubwa aliyoifanya mjombangu Nacho. Yaani Nacho ni shujaa. Kumbe mambo alifika hadi Ulayani. Hadi Ulayani kabisa mambo amefika kwenye serikali kuu.
Ndio.
Mtoto hodari huyu. Tena mtoto hodari. Nacho nimemlea katika malezi mema. Nacho hakusoma. Hakusoma Kizungu wala hakusoma Kihindi. Ila Nacho kasoma chuo.
Hapo kweli nakubali. Hapo sasa naamini. Kwa kuongea kule lazima Nacho amesoma. Yule mtoto atakuwa amefika chuo, amefika mpaka sekondari.
Sio chuo, sio chuo kikuu. Sio chuo unachokijua wewe. Kasoma madrasa.
Madrasa ndio ongee vile. Kumbe tukisoma madrasa unajua kuongea eh. Basi naona ana baraka zake tu. Maana anajua kuongea na watu, anajua kuongea na askari, hamogopi.
Ndio. Kabisa.
Yaani amekaa naye hivi macho kwa macho anamwangalia askari anaongea naye.
Na mtu kama ukisoma madrasa unakuwa unajiamini. Unakuwa na akili kama vile umesoma Kizungu.
Kweli mimi nashukuru. Nashukuru kabisa.
Mimi bwana nashukuru kwa kuleta jambo jema, kwa kutia faraja na kunipa moyo katika hii familia. Huyu mimi ndio mlezi wake. Wazazi wake wameshafariki. Wazazi wake wameshafariki. Baba yake huyu Nacho inasemekana alikuwa anakwenda Mafia huko, sijui Mafia, amezama na jahazi.
Kumbe leo.
Ndio.
Manake mimi nilikaa kila siku. Nisema dada huyu mbona haji kunipa usahule kitakuja kunipa. Haya bwana tangola.
Jada ulisema umeachana na mambo, umeachana na Kudula.
Ndio.
Sasa mimi nimesikia nimefurahi sana. Lakini Jada, unatabidi pia uachane na Baraka.
Eh? Unatangola chani wako?
Achana pia na Baraka.
Sasa dada unakitangola maneno hayo ndio mimaanisha kitu gani?
Maana yangu kwamba usipoachana na Baraka bado kichwani utakuwa na mawazo ya kumwaza Kudula.
Lakini dada hujui kwamba unakitangola wako sawa. Ila hujui kwamba hile ndi damu yangu na hiule ndi mtoto ambaye nilipambana mpaka kaja kupatikana. Sasa nalo useme tu heti niachane naye. Hujui kwamba hii inakuwa ngumu. Haya mimi nampata wapi mtoto mwingine?
Tumepewa taarifa kwamba bwana amezama na jahazi. Basi tukahangaika kwa kumtafuta, kuhangaika kumtafuta, kimya hatujaona kitu. Tukashukuru Mungu. Tukasoma kisomo, basi tumelia, tumenyamaza, basi. Lakini tulihangaika sana kumtafuta. Kwa hiyo nasema Nacho ana baba wala ana mama. Mimi ndio baba yake na mimi ndio mama yake.
Kama kumfundisha mtoto umemfundisha.
Nacho amelelewa katika mifupa ya mila desturi za kwetu. Eh bwana. Na zama za sasa hivi vijana wengi wamekuwa hawana heshima, vijana wengi wamekuwa hawana adabu. Vijana sasa hivi tofauti na wa zamani. Maana zamani kijana akimuona mzee huwa anampokea mzigo. Huwa anampokea mzigo, yule mzee anaendelea kuendelea na shughuli zake nyingine. Na ule mzigo anauchukua yule kijana anaufikisha mpaka kwake. Lakini kijana wa sasa akimpokea mzigo mzee haufiki huo, anaondoka nao. Na unavyoniona mimi hapa, nipo mimi kama mimi. Mimi ndo nahangaikana Nacho tangu yupo mdogo mpaka anafika umri huu. Sisi tuko wawili tu, nipo mimi na dadangu. Dada yangu yupo Tanga. Ameng'ang'ania Tanga, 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 Tanga na yeye.
Na nimesikia Tanga ukienda haurudi. Si ndio maana dadako arudi tena.
Mbona mimi nimerudi?
Kwani wewe ulienda Tanga?
Asikwambie mtu bwana. Wanasema uzuri wa mvua ikunyeshee. Japokuwa wanasema nyewe Tanga raha, hakuna raha yote, Tanga karaha tu. Niulize mimi habari za Tanga Chandimu we.
We.
Mimi Tanga nilipata mchumba.
We.
Nikamwona bibie kwa jina anaitwa Mwanamtumu. Mimi nilipata mchumba anaitwa Mwanamtumu. Nilimpenda kweli. Yule bibie tulikuwa tunayapanga. Mimi mpaka nikakabidhiwa mji.
We.
Nimepanda migomba mimi. Nikaweka mbolea mimi, nikamwagilizia maji. Migomba nikaitengezea hadi uzio ile, mbuzi wasile. Nikaja nikapanda miwa. Hivi ninavyokuambia migomba ile kula kwangu imekuwa sumu. Nakula kwa macho. Na hivi ninavyokuambia wala kula wenzangu. Miwa si mitamu na sukari ile. Kwangu mimi nimeiona uchungu. Kipindi kile mvua inanyesha masika, masika tika tika mvua inanyesha, mimi nikapanda juu ya dari.
We, ukweli uonekane una nguvu.
Naonekana miguu ukweni. Nisipalanyuke nini? Mpaka chini nikafikia kiuno.
Kiuno changu hakuna.
Kiuno mama, kiuno kongolo. Kiuno hicho, kiuno kiuno mpaka Bombo nimelazwa hospitali ya Bombo. Hakuna hata ndugu aliyokuja kuniona.
Kusema mwenzetu miguvu ukweni kaumia kutokana na mwanetu tukamtambue hali.
We.
Kusema labda huyu mwenzetu alikuwa anafanya hili kwa ajili yetu, nende nikamtambue hali, sijamuona hata mmoja. Basi bwana, nimejiuguza uguza mie. Baada ya kupata nafuu, tukakaa tukajadiliana na mwenzangu. Nimesahau yote yalopita nilofanyia. Haya mwenzangu, tunafanyaje? Yule mwenzangu anambia, oh, nimepata kibarua, maana kuona mwenzangu wewe upo tu.
Ndiyo kusaidiana.
Mambo kusaidiana. Nimepata kibarua na kwenda kufanya kibarua huko. Umepata kazi mwenzangu we. Basi vizuri. Jiwezi.
Ilikuwa sio nzuri kusaidiana.
Wewe nenda kahangaike kabangaize.
Yeah.
Kutokana mimi kiuno kimebogojoka, basi tusaidiane. Wewe nenda kabangaize huko, utachopata na mimi kidogo nitakuwa najisaidia saidia hapa. Kama nimempa tiketi. Kumbe kapata mchumba.
Mtume Tanga hatari.
Kampata mwanaume akikojani.
Wewe tena unaugulia kiuno huko, kule mwenzio anakula raha.
Yeah. Mwezi unang'aa, mwezi unazama, mwenzangu simuoni.
Dhambi.
Vipi? Kulikoni? Nakuja kupata tetesi. Yule bibi kashatolewa barua.
Wewe uko ndani uko unaugulia kiuno.
Haya, baya ndoa.
Mama.
Kipungwi.
Jamani, dhambi. Watu wa Tanga kumbe wakatili.
Ya, nimeondoka mimi tu na furushi langu.
Hata nini miwa hujabeba?
Mimi na hamu nayo. Japo kwanza muua mtamu nimeona uchungu.
Ungeng'oa.
Ah, vinalika. Sasa nimerudi mimi sina hata hamu, nikikumbuka Tanga mimi nalikumbusha machungu kweli kweli.
Basi usilie wewe. Wala usilie bwana. Guluguja, hebu nyamaza bwana, watu sasa.
Nguvu zote nilizopoteza mimi amekuolewa na mwanamume mwingine.
Ndio ujifunze sasa, ujifunze. Unakwenda kumchombea mwanamke, utungamane kwanza, uangalie mwanamke yule, je, anataka kweli hataki. Unapuka tu mara umepata juu, umepurutuka, mara umepata. Sasa watu sana kula muo mkojani, wewe tena kula muo.
Lakini Jada, kumbuka hapa kijijini wanawake ni wengi. Utapata mwanamke mzuri na atakaozalia watoto wazuri tu, tofauti na huyo Baraka.
Mtoto mwingine mimi ndinakimpata kwake. Yaani sema tu nitapata mtoto mwingine. Ah, mtoto mwingine nakimpata nampata wapi? Leo ndio mwache huyu na nchukua huyu, unaanza tena kumzalisha mtoto mwingine. Alafu anakwambia mtoto si wako. Umeona? Unakuja kupata tabu tena kama vile.
Amna bwana Jada, wanawake wapo tofauti na Kudula. Utampata mzuri tu na utakaa naye na mtaelewana tu kimaisha na mtapata watoto.
Sasa hapo dada hujui kwamba kitu tunakisema si kwamba cha kukapuka. Inabidi mtu utungamane, utoleze akili mmote humu. Si kwamba mtu nakikala tu ndo akakala poka akatoa jibu. Lazima kwanza atungamane, atuleze akili mmote humu njaje kupata jibu.
Amna bwana Jada, nitakutafutia mwanamke mzuri tu, utazaa naye mtoto na mtaishi vizuri.
Sawa. Lakini sasa hujui kwamba mambo haya lazima kwanza mtu utungamane. Tungamane, utuleze akili mmote humu. Si kwamba tu unakikoropoka kapu kusema ndio au hapana. Lazima kwanza utungamane, utulie.
Ndiyo, mimi najua huwezi mtu ukakurupuka tu ukatoa jibu, lazima ufikirie kwanza.
Ha, mimi nimekuelewa. Mimi niache kwanza nitungamane, nifanye mambo muda humu. Nikipata jibu nitakwambia.
Ah, sawa Jada.
Naam.
Wengine wako wapi?
Nahisi wamelala mzee wangu.
Tukamelala. Inawezekana mchana. Sasa mimi nimerudi mara moja tena, ilikuwa ni kwa wewe hapo. Asubuhi wakati natoka mamako mimi alinisimamisha. Akaniulizia kuhusiana na Samiri. Nilipoonyesha na wasiwasi na mimi. Maana alisema kama umemchukua Samiri tafadhali mrudishe. Na mambo mengine vile vile akanazungumza. Na mengine akagusia habari za polisi. Kwa
Polisi tena?
unaona? Mimi nikamkatalia kwamba mimi sihusiki, ila niko tayari kushirikiana bega kwa bega ili Samiri apatikane. Sasa isije akakudodosa alafu wewe ukasema ukweli.
Itakula kwako. Najua anaweza akakuita akakupa ahadi za uongo uongo ili umwambie ukweli. Mwambie ukweli bwana, ahadi utazikosa na itakuwa na matatizo kwako wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja mzee wangu.
Ndio.
Ondoa shaka kwa ondoa shaka kwa ajili hili, sababu wewe si unaniamini mzee wangu.
Basi mimi nimerudi mara moja tu kwa ajili yako. Na basi wewe hapo ondoka, afu mimi nakuja kidogo kidogo ndani kwa wakati wangu nitakwenda kumwamsha au mimi niondoke tu. Kwa sababu nirudi kwa ajili ya kuambia jambo hilo. Mradi amelala. Sawa? Kafungue geti.
Kijaruba si pakacha, kijaruba ni kihifadhio, kijaruba kinaficha mazuri, mengine ni kero. Wema ufanye kiasi, ukizidi wema utakugasi. Waja wengi ibilisi, kutupiana maneno kutakutoa kamasi, kulipizana visasi, kuzurumu mali kwa kasi, utajiri kupata kwa michongo, wanja si dawa ya chongo. Kijaruba uzurumiwa alonacho, kupewa sonacho, kinguoni kikulacho. Kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba, kijaruba, kijaruba si pakacha.